Fratello ordinato con me ha deciso di scrivere sulla immaginetta di ricordo della prima messa soltanto eccetto il nome
Joseph Aloisius Ratzinger alizaliwa tarehe 16 mwezi Aprili mwaka 1927 nchini Ujerumani. Alipata daraja takatifu la upadri mnamo tarehe 29 Juni mwaka wa 1951.
As you know, I chose these words so dear to Cardinal Newman as the theme of my visit.
Tangu wakati huo vipaji vyake vilianza kung'ara na kuwa ni kati ya wanataalimungu mahiri waliojipambanua katika miaka ya 1950 ndani na nje ya Ujerumani. Alibahatika kupata nafasi ya kufundisha vyuo kadhaa vya taalimungu nchini Ujerumani, na tarehe ya 28 mwezi Mei mwaka 1977 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na tarehe 27 mwezi Juni mwaka wa 1977 akateuliwa kuwa kardinali. Aliongoza jimbo kuu la Munich na Freising kuanzia mwaka wa 1977 hadi mwaka wa 1982, na tangu mwaka wa 1982 hadi mwaka wa 2005 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, pia rais wa Tume ya Taalimungu Kimataifa pamoja na Tume ya Biblia Kimataifa, ikiwa ni pamoja na dekano wa Baraza la Makardinali. Tarehe 19 ya mwezi Aprili ya 2005 alichaguliwa kuwa papa wa 265 akiwa na umri wa miaka 78, na tarehe ya 24 mwezi Aprili akaadhimisha ibada ya misa takatifu na kusimikwa rasmi kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki, halifa wa Mtakatifu Petro. Tarehe 7 mwezi Mei akasimikwa kuwa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Roma. Kwa Benedict wa 16 aliona kuwa moja kati ya vishawishi vikuu vinavyoandama wanadamu katika ulimwengu wa sasa ni uchu wa fedha na mali, madaraka, pia elimu. Alisema mambo haya yameendelea kusababisha mipasuko mbalimbali katika maisha ya mwanadamu, na msimamo wake wa kukemea mmomonyoko wa maadili katika jamii ya sasa ni miongoni mwa mambo muhimu yanayobaki kuwa rejea muhimu katika kutoa mafunzo yaliyo mema kwa jamii.
Ha deciso di scrivere sulla immaginetta di ricordo della prima messa soltanto, eccetto il nome e le date, una parola.
Papa Benedict wa 16 katika andiko lake la mwaka 2009 aliweka mkazo juu ya falsafa na msingi wa maadili katika maendeleo ya mwanadamu, akitazama maendeleo ya mtu mmoja mmoja ndani ya jamii kwa ujumla katika kufikia mafanikio. Alisisitiza zaidi juu ya mgawanyo wa haki wa rasilimali, kushughulikia changamoto ya uhamiaji, matatizo ya ugaidi, biashara ya ngono na changamoto nyingine zinazoathiri maendeleo katika jamii.
I wish to speak to you from my own heart, and I ask to open your hearts to what I have to say.
Msimamo wake katika maadili na masuala yanayohusu siasa, Papa Benedict wa 16 alikemea matumizi ya vidhibiti mimba, huku akisisitiza wanandoa kuwa waaminifu katika ndoa. Katika hotuba yake ya Krismasi mwaka wa 2012, Papa Benedict wa 16 alizungumzia juu ya mabadiliko yanayohusu tafsiri halisi ya jinsia. Alikosoa vikali mawazo na maoni yanayojaribu kuondoa tafsiri halisi ya jinsia kwa kadri ya maumbile ya asili, akionyesha hatari iliyopo sasa kwa binadamu wanavyojaribu kutafuta tafsiri tofauti inayotambulisha uhusiano wa binadamu mwanaume na mwanamke. Matamshi yake yalipata tafsiri katika vyombo vya habari juu ya msimamo wake wa kutokukubaliana na kukemea ndoa za jinsia moja, akifananisha kuwa hilo ni tishio kama ilivyo suala la utoaji mimba na kujitoa uhai. Katika ujumbe wake wa mwaka 2006 juu ya swala la wahamiaji na wakimbizi, Papa Benedikto wa 16 alitoa wito wa kuwapo kwa jitihada za pamoja zitakazosaidia kushughulikia tatizo la uhamiaji, akipendekeza kuwepo kwa maadhimisho na sera zitakazolinda wahamiaji.
I ask each of you first and foremost to look into your own heart. Think of all the love that your heart was made to receive, and all the love it is meant to give. After all, we were made for love.
Wakati wote Papa Benedikti wa 16 alisisitizia swala zima la kusali na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, akiamini kuwa ndiyo njia pekee itakayompa mwanadamu wokovu katika maisha.